Tulikuwa tumeishia wapi?
Tumeishia sasa ndo alipeleka hiyo mahari ya 500,000.
Ya, baada ya kwenda sasa, baada ya kwenda ile mahali sasa, si alishasema mjamzito ile binti na nishatoa kianzio cha mahari. Mimi nilipendekeza nikamwambia basi naombeni huyo binti nikafanyaje? Nikakae naye. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Wakasema haiwezekani mpaka utoe pesa tena ya kitu fulani kitu fulani. Nikasema mimi bado najitafuta, sina kikubwa hivyo.
Alafu it's just love.
Yeah, kwa sababu najua mtu ambaye yupo kwenye station basi inabidi awe na mwenzake, ibidi vitu vingine viendelee. Ndivyo, na kwa sababu wenyewe wamesema kwamba mpaka nitoe kiasi fulani cha pesa, basi nikasema basi poa, ngoja nitafute. Diva, umepita ule usiku ikakucha kesho yake binti anitumia message. I'm sorry kwa hiki ambacho nitakwambia.
Damn.
Mimi mimba imeharibika.
Damn, damn, damn.
Kwa hiyo feeling zikaja. Kwa hiyo mimba ilikuwa nasubiri mahali ndio itoke. Au I know.
Mimba inaweza kutoka anytime, mimba. As a woman, I've been through that lately.
I know.
Ujauzito kutoka is just ni swala la muda tu.
I know.
Lakini ndoa iliendelea after that. Najitahidi kufupisha story because ya time, eh?
I know, I know, but it's okay, fine. Yeah, I'm understanding.
Time slot.
Okay? Nyuma tulishakwazana unajua, before ya hilo ambalo limetokea hapo la kuniambia kwamba mimba imeharibika. Nikasema kama yalitokea na hili limetokea, huyu mtu hayuko serious. Sasa mimi nimeacha vitu vingi sana mpaka naamua kufanya hichi kitu. Unajua kuna kwa wasanii sisi tukipanda kama stejini, huyu anakupalamia, tunakuwa tunapaparikiwa na watu wengi sana. Mimi nikasema nataka tu nimchague mmoja ambaye nitakuwa nimemweka ndani, kwa kuepusha vitu vingi ambavyo naweza nikaviepusha kama maradhi na vitu vingine. Nikasema huyu mtu inawezekana hayuko tayari kwa hili jambo.
Kwa hiyo ulihisi hayuko tayari kwa sababu mimba imeharibika.
Yaani before, usiku, asubuhi unaambiwa kitu hicho. Niliwaza sana.
I think she was very right. Ulitaka kuambia baada ya kumuoa au?
Nisikilize basi. Baada ya pale mimi nilichukua maamuzi ya kuandika barua kuahirisha uchumba.
Okay.
Ya, baada ya barua kwenda, wa kwanza kuja baba mkwe. Wewe umeandika barua ya kuahirisha uchumba? Binti yuko kule analia siku ya tatu ajala, najua anaolewa na wewe. Nikamwambia binti yangu kanitumia message, ujauzito umetoka. Alafu message kama hizi zimeshanitokea sana. So mimi kila ninachokifanya huwa namshirikisha mama, familia yangu. So walivyosikia hivyo kaniambia mbona mwanangu anakurudia kama yale ambayo ametokea mwanzo, kwa sababu mimi kuna binti ambayo nishamhudumia mimba miezi 7. Baadaye kumbe yule binti alikuwa mimba abortion. Sio, unanielewa? Sasa nikajua naye anajirudia yale yale ambayo yalitokea mwanzo.
Ulikuwa na wasiwasi.
Nisikilize, that is a true story. Nisikilize.
Yeah, ndo nakwambia ukawa na wasiwasi.
Yeah, basi hamna, basi usiwe hivyo, mimi nakuomba na saizi ukihitaji chochote kile don't do, usimtumie mshenga. Ni namba zangu hizi hapa nipigie. Yasiwe hivyo. Nikamwambia father, mimi nikichange na familia yangu ikichange, tumechange. So sijajua kama nitabadilika huko mbele. Ah, basi nakuombe.
Kwa maisha yako actually back then yalikuwa yanaendeshwa na familia.
Naendesha mwenyewe, lakini furaha ya familia ni mimi, mimi ni familia.
That's where you've never really loved the girl back then.
Yaani unajua sisi binadamu afu tuko tofauti, eh? Inawezekana mimi nikawa nimepata upendo mkubwa sana kwa mamangu. Sasa kama mamangu alikuwa anakia kila kitu mpaka hapa napofika, why nifanye kitu nimkwaze mama kwa sababu ni mimi nimependa?
So ulimwacha mwanamke kwa sababu mama yako, subiri tunafanya interview.
Sikumwacha. Yeah.
Ulicancel uchumba kwa sababu mama yako alikwambia asije kutoka.
Mimi yalikuwa hilo nilikuwa ni zaidi ya tukio la nne linatokea. Na sio kwa sababu ya mama aliniambia, ni mimi mwenyewe tu, kwa sababu kuna matukio mengine ambayo sijazungumza hapa yalitokea, nikajua mtu hayuko serious. Basi. So ukapita mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mpaka mwezi wa nne. Kukaa kuna tetesi tu. Unajua binti ni mjamzito, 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 mjamzito. Mimba nani kaisemekani. Mpaka mwezi wa sita, mwezi wa saba.
Damn.
Baba akaja na pikipiki. Na saizi nimemkuta huyo hayupo, kaondoka na kwenye mishemishe zake. Binti yangu mjamzito na ile mimba ni ya baba. Wakati mwanzo alipofika alisema kabisa, binti yangu mimi sio mjamzito na hajawahi kuwa na ujauzito. Sio, unanielewa? Yaani baba mtu alipokuja aliponiambia mbona umeahirisha kuoa?
Huyo mwanamke.
Ehe, wakati binti yangu anajua anaolewa na wewe. Kama binti yako aliniambia mjamzito na mimba imetoka. Kweli? Basi mimi walikuwa wamenificha. Mimi nachokijua binti yangu hajua kuwa mjamzito na ana mimba. Na angekuwa na mimba imeharibika basi ungekwenda hospitali na vitu vingine kama hivyo. Lakini
Kwa ulikuwa wanakuchezea.
sio, unanielewa? Mimi nikamwambia baba, mimi ndo nimesha change. Kwa hiyo naomba unisamehe tu. Sitojali chochote kile na sitofanya chochote kile.
Kwa hivyo tuna content ngapi?
Basi.
Tatu, Onesmo, eh? Ya kulipa 500,000 nusu mahari, ya pili kusingiziwa mimba, ya tatu ile story ya Diamond.
Basi
Tumalizie.
tumalize tu kwa haraka haraka. So ukafika mwezi wa 8 baba mtu akaja tena kwa hasira kubwa. Nimekuja bwana, binti yangu mjamzito na mimba ni ya barobaro. Kwamba wewe baba si ulikuja hapo kwa sababu binti yako sio mjamzito? Na ulisema binti yako hajakuwa na mimba. Hii imetoka wapi? Wewe ndo nishasema na nataka gharama zangu kwa sababu nimemhudumia pale sasa nyumbani. Nikamwambia mimi sikusema ile siku nimetoa mahari nileteni ubinti nikakae naye nyumbani, mkasemaje?
Nikakataa.
Mkakataa. Leo natokea wapi? Imefika miezi 9 baba ameenda hospitali, mtoto akajifungua. Mtoto akajifungua kwa mtoto kafanana barobaro.
Kweli kafanana naye?
Copyright. Swala
Guys, what happened after that?
mimi kila nasema tu kwamba chochote kizuri kinakuja na kina akijagi, yani akijagi na uzuri na makashikashi.
Lazima kuwe na mtafaruku hapa na pale.
Yeah.
Yeah. So ukafanyaje after that?
Nahudumia mtoto.
Mama mtu?
Usikone si tuliahirisha uchumba.
It doesn't matter. Uliweza ungeweza
Yeah, hizo ni process zingine sasa za kuanza tena mwanzo.
kwa umeshaanza.
Kwa sababu barua tulishaahirisha. Wanasema nini kwa Kiswahili fasaha ni nini? Yeah.
It was terminated.
Yeah.
Damn.
Lavidavi.